Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ni kuheshimiana na heshima umeiona, lakini mmepoteza. Kuheshimiana ilikuwa inamaanisha nini?
Kuheshimiana ilikuwa inamaanisha sisi tuje tuandae timu vizuri, tuje tuoneshe ubora tulionao kiwanjani, watu wauone, tupate alama tatu. Ndio lilikuwa lengo letu. Sasa lengo la alama tatu halijapatikana, lakini kama umetizama mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hiki ambacho nimekisema, timu hujaiona, watu hawajapambana, nafasi hazijapatikana. Kwa hiyo ndio maana nikasema sisi lengo letu limetimia. Sisi.
Lengo lilikuwa ndio hilo.
Sisi lengo letu Sasa kushinda inategemeana na kile ambacho umekuta uwanjani.
Sio kushinda.
Ndio maana nafasi tumetengeneza, kama mpira kuingia wavuni na mpira umeingia, lakini sio kila mpira ukiingia wavuni ni goli, sio? Kwa hiyo sisi kama sisi tumesema hii imeisha, tunajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata. Walikuja hapa watu wanasema tusikamiwe. Ukienda kwenye takwimu kaangalie madhambi kati yetu sisi na wenzetu yalikuwaje, unaweza ukaona na harafu ambazo zimefanyika hapa umeziona. Kwa hiyo vitu vingine nafikiri tuanze kuwa tunauzungumza tu mpira kwa uhalisia. Kwa mtu yeyote ambaye ameona hapa mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho anaweza akajua kwamba kile ambacho Pambajiwa alikisema kiimo au hakiimo.
Wapinzani walianza kulalamika kwamba Pamba hamjawatendea haki kinamna moja ama nyingine, lakini wanaondoka na ushindi. Unawajibu vipi sasa, na huu ndo muda sahihi wa wewe kuwajibu?
Mimi sijawahi kufanya hizo propaganda za hivyo, ni bahati mbaya. Yani katika eneo ambalo nimejitofautisha na wasemaji wengine ni hilo. Yani vitu ambavyo sio vya msingi, unnecessary kuvizungumza, siwezi kuvizungumza. Ili jambo liko kwenye mamlaka, kwa hiyo huko linaendelea. Kwangu mimi ni mtu mdogo sana kuweza kulizungumza. Wameshinda mchezo wa leo, wamepata alama tatu, sisi hatujazipata, wamezibeba, wameondoka, maisha yanaendelea.
Ila lai gani unawapa next time wakirudi tena hapa Mwanza?
Wewe si umeona, wewe mziki hapo umeuona. Mziki umeuona. Wamecheza mabeki hapa 10 na ngapi sijui hapo nyuma, umeona?
Upande wa Simba.
Wewe ulikuwa kwani mechi na maana ulikuwa uione?
Wamekuja kuzuia.
Mabadiliko yakiwa yanatajwa ulikuwa uyasikia hapa.
Anatoka mshambuliaji na ingia beki.
Umeona mwenyewe hapa.
Nakuuliza hayo.
Ndio nakwambia sasa, kaangalia mechi uone mabeki wangapi. Dakika zimenyanyuliwa mbili, watu wanaona nyingi. Yaani dakika mbili leo zimekuwa nyingi. Mbili tu hizo mbili. Sisi sio milima. Tutakutana. Tutaheshimiana tu.
Nyinyi sio?
Sisi sio milima.
Kisasi kipo pale pale.
Sisi sio milima. Si hapa Mazingaombwe wameokota okota hapa Mazingaombwe hapa umeyaona yamefanyika. Tutakutana.